Kesho tuna maandalizi yetu, naona ndo leo ndo tunajiandaa katika siku yetu ya mwisho ili kesho tukutane na Coastal Union. Najua utakuwa mchezo mgumu, lakini sisi wachezaji tunajua kwamba mechi ya kesho itakuwa na umuhimu na lazima kesho tukapambane tupate point tatu, sio point tatu, ili tuweze kuvuka ile hatua na kuenda hatua nyingine.
Kusonga mbele. Nyinyi kama wachezaji mna utazamaji mchezo huo mkizingatia Coast ni wanafainali wa michuano hii, wanaweza kucheza mechi hizi za mtoano. Ninyi kama wachezaji mna utazamaji mchezo huo?
Mchezo kesho utakuwa mgumu, ila kikubwa ni kupambana, afu matokeo ni dakika 90. Kwa hiyo sisi tunajua tutaenda kupambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kusonga hatua inayokuja.
Aha. Unawaambia nini mashabiki Kennedy kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki kesho waje tu, waje uwanjani, waje watushangilie ili tuweze unajua mashabiki sometimes sisi ni wachezaji na kuwa wachezaji lazima mashabiki nao yani niseme kwamba wanatu promote, yani niseme kwamba wanatuhimiza na kutupa nguvu.
Aha. Wanawapa nguvu.
Bila wao sisi hatuwezi tukafanya. Na wanasema kwamba lazima uwe na mtu wa kukusaidia ili na wewe ujisaidie.
Aha. Mechi ya mwisho Kennedy, Dodoma pale ulipata nafasi na ukacheza kwa kiwango cha juu sana, kiwango bora sana. Hebu tuambie unaweza vipi ku maintain hata kama unakuwa haupati nafasi mara kwa mara, lakini siku ukipata nafasi unaonyesha uwezo mkubwa sana?
Hiyo wanasemaga tu ni mentality ya mtu.
Yeah.
Unaona, hata kama ukiwa nje upate nafasi, sio kwamba wenzangu akiwa wanacheza mimi nafurahi. Unaona, nafurahi na mimi najua kwamba na mimi kuna siku yangu nitapata nafasi na mimi nitaonyesha nilicho nacho. Sio kwamba mechi ile niliocheza Dodoma, kuna mechi nyingi tu wanakaa nje, ila walimu akinipatia nafanya vizuri. Ni kitu kikubwa sana ambacho wanamshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yameenda vizuri kwa wiki hii, tuanza mazoezi. Majeruhi machache nadhani labda ni yale yale yaliyokuwepo, sijaona majeruhi mengine. Kwa sana kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na maandalizi yameenda vizuri kwa ujumla.
Nyinyi kama wachezaji mnautazamaje mchezo huu? Sio mechi ya ligi kwamba ukifungwa utajiuliza mechi inayofuata. Hii ukipigwa unatoka unatolewa kwenye mashindano. Kama wachezaji mnautazamaje mchezo huu?
Huu mchezo kwetu ni muhimu, ni muhimu kushinda, ni muhimu kushinda.
Yeah.
Tumejiandaa kushinda. Kiukweli tunataka tushinde kwa sababu tumejiandaa kwa mataji na mashindano yote yaliyokuwepo mbele yetu. Kwa hiyo kikubwa wachezaji wote tuna morali kwa mechi ya kesho na wote tupo vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho na tumejiandaa kwa kupata ushindi tu, sio vingine, tunahitaji ushindi tu.
Tuliwafunga Coast mechi ya mwisho pale kwao Mkwakwani goli 3 ambazo tunaamini zinaweza zikawatia hasira na hamasa ya kuja kulipiza kisasi.
Ndio.
Hauoni huo ugumu nyinyi kama wachezaji?
Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa nzuri pia.
Yeah.
Lakini sisi kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kwa kuweza kupata matokeo kwa mechi ya kesho. Haijalishi kwa sababu tumefunga mechi goli 3 mechi iliyopita. Lakini ile tulijiandaa kushinda na hii tumejiandaa kushinda vile vile. Kwa hiyo kila mechi sisi iliyokuwa mbele yetu kwa sasa hivi na kila mashindano sisi tunatazama kwa jicho lingine. Kwa hiyo sisi tunahitaji matokeo tu kwa ajili ya game zote tunakutana nazo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kesho?
Mi kwa hii napenda kuahidi wa mashabiki wajitokeze kwa wingi, watusapoti, wasapoti timu yao na wachezaji wao. Kesho inshallah Mungu akijalia tukiamka vizuri, tutapata matokeo mazuri na wataenjoy football. Ball itatembea.
Asante.
Inshallah.